Wewe ndio unayejua injili kwenda maeneo mengine, na Mungu anataka kuondoa fukara ili uipeleke injili ya Mungu. Tunaelewana ndugu zangu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Anataka abariki kilimo chako, abariki mifugo yako, abariki biashara yako, abariki chochote unachokigusa kwa lengo moja tu, uipeleke injili mbali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anajua kanisa likiwa fukara, watu wakiwa mafukara, injili haiendi. Injili ni ya gharama, ila tumeambiwa tuitoe pasipo gharama. Injili ni gharama. Lakini tunapoenda kuhubiri, tunahubiri pasipo gharama. Nimekwambia mara nyingi, tukiweka semina hapa ama mkutano, tunagawa bahasha za injili. Tunagawa bahasha za injili. Tunagawa bahasha ya injili hapa. Lakini je, huwa hatujauandaa ule mkutano? Hatujaiandaa ile semina? Toka tumeiandaa, sisi ndio waandaaji. Anayekuja aisikilize. Tutoe bure bila gharama. Lakini sisi tumeibeba ile gharama. Kwa nini? Tunaelewa injili ni gharama. Watu wa Mungu tumebarikiwa, tuipeleke injili. Sasa Mungu anataka kubariki kazi zetu za mikono. Aliondoa umaskini. Futa kwenye akili yako kwamba mambo mbinguni. Yaani hata kama naenda nachechemea, bora tu nifike mbinguni. Haina haja ya kuchechemea, naenda miguu sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa nini Mungu anataka tubariki jamani? Kwa nini? Nipe nafasi chache niende haraka haraka sasa. Torati 15 mstari wa 4 hadi wa 6. Torati.